Ambavyo unaitumia katika namna ambayo si rafiki, kuna namna ambavyo utahitajika ujibie katika namna ya upotoshaji ambao umeweza kuitumia. Asante, naitwa Lafned Fungo, nikukaribishe pia katika kipindi cha One Gospel. Tutakuwa na mtumishi wa Mungu, lakini nikusisitize pia kwa upande wako katika namna ambayo itakuwa ni rafiki au vizuri zaidi ya kutumika katika hii hapa ibada, basi andaa kalamu na karatasi yako ambayo itakuwa inakupa mwongozo mzuri pia wakati unaendelea kumsikiliza pia mtumishi wa Mungu Apostle George Jeremia Mgeni ambaye anatoa huduma au huduma tano za Roho Mtakatifu katika eneo la Nane Nane pale. Basi utakuwa unaendelea kunukuu baadhi ya vifungu. Baada ya kukamilisha ibada ya kumsikiliza hapa, utakuwa unapata nafasi nzuri pia nayo ya kurejea taratibu ukiwa nyumbani. Utakuwa unarejea kufungua vitabu kama kufanya kujipa ukumbusho au kujisisitiza zaidi, kwa sababu najua kuna majukumu mengi pia, siku imeanza, kwa kuna mambo mengi pia ambayo yanaendelea. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba andaa kalamu na karatasi yako. Nafahamu kabisa hapa ili hapa zoezi Mwenyezi Mungu imempendeza na sisi ni mashujaa wengine wa siku husika. Leo tarehe 31 hapa Januari tunakamilisha hapa mwezi. Kwa hiyo huenda unakaa una sababu nyingine ya kujisingizia kwamba uende kanisani, basi na imani kwamba unaweza kuwa unapata kama kifungua kinywa ambacho kinakufanya ukawa sawa. Mimi naitwa Lafned Fungo, karibu. Tutakuwa na pia na mtumishi huyu hapa. Karibu, hali gani mtumishi?
Nzuri kabisa. Mungu akubariki sana kwa kazi nzuri.
Amina sana, karibu.
Amen. Amen. Ya, na msikilizaji wa Highland FM nakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni ndugu yako Apostle George Jeremia Mgeni. Ninatoka huduma tano za Roho Mtakatifu pale 88 HMM. Namba yangu ya simu ni 0755454168, 0755454168. Nitarudia kwa mara ya mwisho 60 0755454168. Mwisho wa kipindi hiki ukipiga basi utatupata. Lakini kabla sija anza, nimekuja na mtumishi mwenzangu. Sasa kijana ana maneno machache. Karibu.
Ya, na mimi pia nawasalimu katika jina la Yesu. Bila shaka Mbeya yote inasikiliza Highlands kwa muda huu, lakini pia Watanzania wote wanasikiliza Highlands. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, kwa maana ya wewe ambao upo kwa muda huu unatusikiliza, inakuwa ni vizuri sana na nikukaribisha sana huduma tano ya Mlima Mtakatifu wa Mungu ambao tunapatikana pale Nane Nane, ambapo tunakuambia unaruhusiwa kuingia na tatizo, lakini hauruhusiwi kutoka na tatizo. Kwa hiyo karibu sana ili uweze kufunguliwa na kuwekwa huru. Lakini wiki iliyopita bila shaka ilikuwa ni wiki kubwa kama ambavyo tumekuwa tukitoa taarifa mbalimbali pia kupitia group letu la WhatsApp, lakini pia kupitia mitandao yetu ya kijamii ambapo tunatumia Holy Mountain Ministry, lakini pia tuna nafasi pia tumepata nafasi ya kutengeneza YouTube account yetu ambayo inajulikana kwa jina la George Mgeni TV. Kwa hiyo niseme tu kama una nafasi unaweza ukapita huko kwa ajili ya kupata vipindi mbalimbali ambavyo vitakufanya wewe ujisimamie. Kwa hiyo niseme karibu sana kwa Jumapili nyingine tena, ambapo Jumapili iliyopita bila shaka wengi walichangia kutokana na lile somo ambalo lilifundishwa, lakini pia na Jumapili hii utapata nafasi ya kuchangia na kuuliza swali lako lolote baada ya kutoka, lakini pia hapa hapa pia utapata nafasi ya kuuliza swali lako lolote lile ambalo unalo, basi utapata nafasi ya kuuliza. Kwa hiyo nikwambie tu karibu sana kwa ajili ya kuanza na kujifunza kwa siku hii ya leo ya Jumapili. Mimi ni Samson Mwenga, tuko na Apostle George Jeremia Mgeni kwa ajili ya kukufanya ujisimamie mwenyewe na kupata mafundisho mbalimbali. Karibu sana. Baadaye nitakupa jinsi ya kufika kanisani, lakini pia nitakwambia maelekezo mengine baada ya kipindi hichi kumalizika. Kwa hiyo nikwambie tu karibu na usihofie. Nitakupa maelekezo na utafika na hautaweza kupotea. Baada ya kumaliza kipindi hichi, basi utapiga simu namba 0755 45 41 68, 0755 45 41 68. Karibu sana.
Amen. Ya, nitakwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu. Ninakusihi Mungu, wingu lako la Roho Mtakatifu ukapate kwenda kumwatamia msikilizaji wa Highland FM ambaye yuko tayari kwa ajili ya kukusikiliza. Ninakusihi Roho Mtakatifu ukapate kwenda kuamsha ari mpya, ukapate kuamsha vitu vyovyote vilivyokuwa vimelala ndani yake vikapate kuamka katika jina la Yesu Kristo. Kauwashe moto ndani ya kila mmoja anayekwenda kusikiliza.
Ninakushukuru Mungu kwa sababu nakwenda kufanya hivyo. Zaidi ya yote ninaomba ukafungue macho ya watu, roho ya hekima na ufunuo ikapate kutembea wakati mafundisho yanaendelea. Asante Baba kwa sababu utakwenda kufanya hivyo. Ninakushukuru, ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikishukuru. Amen.
Amen.
Ya, kama nilivyokuambia kwamba ninatokea pale Nane Nane. Siku za ibada zetu ni kama ifuatavyo. Siku ya Jumatano kuanzia saa 7 hadi saa 12. Siku ya Ijumaa saa 5, tunaanza saa 8 hadi saa 12. Muda wote huo, kwa sababu hatuna, lakini muda maalum inakuwa masaa mawili matatu, lakini Roho Mtakatifu hatumfungie. Na siku ya leo kuanzia saa 3 tutakuwepo mahali pale. Kwa hiyo unakaribishwa sana. Yeah. Mwalimu mzuri siku zote huwa anaanza na point of reference ya somo lililopita. Basi nikukumbushe msikilizaji wa Highland FM mahali popote ulipo ambapo unamsikiliza Mungu wakati huu. Mungu akubariki sana. Somo lililopita, wiki iliyopita, tulikuwa tunajifunza habari ya kuachilia namna ya toba la ardhi na namna ya kuachilia damu ya Yesu kwenye ardhi yoyote ambayo inanena mashutumu. Namna ya kuachilia damu ya Yesu eneo lolote lile ambalo linanena mashutumu. Na wengi walipiga simu sana, na tunamshukuru Mungu katika hilo, na wengi tumeendelea kuwajibu. Basi tukajua kwamba somo limeeleweka, lakini kitu kimoja tu cha kukumbusha ni hiki. Uelewe kwamba ardhi, yani Mungu aliumba ardhi. Alipokuwa ameiumba ardhi, wa mwishoni tu akawa mtu, maanake sisi, ili sasa tuweze kumiliki na kutawala. Na ardhi hii nataka nikukumbushe ni kwamba ilishapewa maagizo ikutunze wewe, ikulishe wewe, na iweze kukufanya wewe uweze kustawi. Kwa hiyo ardhi ilipewa amri. Sasa na ilivyopewa amri, ilipewa amri kwa ajili yako. Kwa hiyo unatakiwa uelewe hicho kitu. Sasa leo tunakwenda kusogea kidogo. Sehemu ya pili ni namna ya kuachilia toba katika eneo ambalo linatamka mashutumu. Sasa tutakwenda kusoma kitabu kile cha Samueli wa kwanza ile sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 3, ili uweze kujua kwamba ni kweli ardhi ikiwa inatamka mashutumu inaweza ikasababisha sasa na watu wengi wanaokaa pale wasiweze kufanikiwa katika maeneo mbalimbali. Msikilizaji wa Highland FM, nitaka nikukumbushe ya kwamba vifungo vingine vinafunguliwa tu ukiomba moja kwa moja, na vifungo vingine ukigusa ardhi mtu anafunguliwa roho, mwili na nafsi. Ukimkumbuka mwanafalsafa Paulo katika Tesalonike wa kwanza 5 mstari wa 27 asema, Mungu wa amani awatakase nyinyi roho zenu, nafsi na miili yenu, muhifadhiwe hadi kuja kwake. Kwa hiyo kuna vifungo vingine utakapoigusa ardhi ujue unamgusa mtu, na pia moja kwa moja yule mtu hata kama alikuwa amefungwa katika maeneo yale anafunguliwa. Sasa moja kwa moja twende tusome kuhakikisha hivi vitu katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 3. Samueli wa kwanza sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Nitasoma katika jina la Yesu. Basi Daudi akaenda Nobu kwa Ahimeleki kuhani. Ahimeleki akaenda kumlaki Daudi akitetemeka, akamwambia, kwani wewe kuwa peke yako?
Samueli wa pili sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 3. Samueli wa pili sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Tasoma katika jina la Yesu. Kulikuwako na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka, naye Daudi akautafuta uso wa Bwana.
Yes.
Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa ajili ya kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao Wagibeoni. Ndipo mfalme akawaita Wagibeoni akawaambia, basi Wagibeoni si wana wa Israeli, ila ni wa masalia ya Waamori, na wana wa Israeli walikuwa wamewaapia, lakini Sauli akatafuta kuwaua katika juhudi yake kwa ajili ya wana wa Israeli na Yuda.
Amen. Msikilizaji wa Highland FM, unaona pale tunamwona Daudi kwa unyenyekevu wake baada ya kuona kuna tatizo, njaa miaka mitatu, njaa miaka mitatu.
Lakini akaamua kunyenyekea, kushuka mbele za Bwana ili autafute uso wa Bwana, ajue sababu ya kuwepo na njaa, kwa sababu Mungu alishatoa amri, ardhi ikutunze, ikulishe na istawishe, na chochote utakachokipanda kitakuja kukutolea mazao mazuri. Sasa njaa miaka mitatu, na ninapozungumza inawezekana unakaa katika eneo fulani, mahali fulani, lakini shida penye ardhi yako hupati mazao, vitu vingi vinaenda. Inawezekana kesi ya namna hiyo ikawa inafanana na hayo. Sasa tunamwona Daudi aliamua kupiga magoti, na baada ya kupiga magoti nafikiri alitumia kama ile njia ya kitabu cha Nyakati wa Pili sura 7 mstari wa 14. Biblia inasema kwamba ikiwa watu wangu watanyenyekea na kutubu na kuachana na njia zao mbaya, nitasikia toka mbinguni na kuiponya nchi yao. Sasa kumbe mahali palipo na shida anahitajika mtu anayejitambua atakayeshuka na kunyenyekea ili Mungu aweze kufanya kitu cha tofauti. Sasa tunaona jibu anajibiwa kwamba njaa hii imetokana na Sauli ambaye aliweza kuwaua watu. Sasa ile nchi na maana ilikuwa inatamka mashutumu, kwa namna nyingine ilikuwa inalani. Sasa tatizo sasa inakuja kwa watu. Sasa walivyofanya hivyo, basi mambo mengi yakawa yanakwenda vizuri. Msikilizaji wa Highland FM, nafikiri juzi tulizungumza mambo mengi sana kuhusiana na hii damu, lakini na hii damu, na tukazungumza kwamba damu inaposhuruzika kwenye ardhi huwa inanena mashutumu ya mambo mengi, na tulikwenda kwa habari ya Kaini alivyomuua ndugu yake na jinsi ile ardhi ilivyokuwa inatamka mashutumu, na baadaye akaanza kulaaniwa. Na tulienda maeneo mengi, na wengine waliuliza maswali wakasema hivi mfano hata mwili wangu umevimba nikachanja chale ikatoka damu, ni mbaya. Wengine waliuliza habari ya chale. Leo nitakuongezea na mambo mengine zaidi ya hapo. Lakini hebu tusome kile kitabu cha Walawi ile sura ya 19 mstari wa 28, au wenye ambao wana mambo ya chale chale. Walawi sura ya 19 ule mstari wa 28, msikilizaji wa Highland FM mahali popote unaposikiliza.
Nitasoma katika jina la Yesu. Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu
Msichanje chale kwenye nyama ya miili yenu. Hili ni agizo la Bwana. Endelea.
kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu, mimi ndimi Bwana.
Kwa ajili ya wafu. Wala msiandike alama yoyote ndani ya mwili wako. Wengine tunapozungumza miili yao wamechanja, wengine wamejiwekea alama, na wakati wanaweka alama ni lazima damu ilitoka. Lazima damu, lakini Mungu anakataa. Mtume Paulo katika kitabu cha Wagalatia anasema ndani ya mwili wangu nimezivaa chapa za Yesu.
Amen.
Unatakiwa uwe na chapa za Yesu, hutakiwi uwe na chapa za chale. Chapa za Yesu hizo zinapokuja kwako zinakuja katika nguvu ya Roho Mtakatifu, na baada ya kumpokea, na wala haziji na damu tena kuchuruzika chini, manake damu ilitolewa na mtu mmoja tu, Yesu peke yake. Sasa unatakiwa, hebu tusome na kitabu cha Walawi pia sura ya 21 mstari wa 5 ili watu waweze kuelewa jambo hili. Walawi sura ya 21 mstari wa 5 kwa habari ya chale.
Nitasoma katika jina la Yesu. Wasijifanyie upaa kichwani, wala wasinyoe pembe za ndevu zao, wala wasichanje chale katika miili yao.
Haya, unaona tena wanaonyoa ajabu ajabu. Hebu unaona Biblia inakataa kabisa. Utakuta mtu amenyoa, si barabara imeenda kaskazini, imeenda wapi? Basi Mungu kwa wakati huo alikuwa anakataza. Vijana wa leo wanasema ni kileo. Sasa kileo hakiwezi kwenda kinyume na Biblia. Mungu anataka hata nidhamu ya muonekano wa sura yako iwe katika nani. Hebu tusome na Yeremia sura ya 48 mstari wa 37. Yeremia sura ya 48 mstari wa 37. Hapo nitakuwa na jibu kwa hao wenye mambo ya chale, wenye mambo ya chale chale. Endelea. Yeremia 48 ule mstari wa 37.
Tasoma katika jina la Yesu. Yeremia 48 mstari wa 37. Maana kila kichwa kina upaa
Kila kichwa kina upaa na ndevu zote zimenyolewa.
na ndevu zote zimenyolewa, mikono yote ina alama za chale.
Haya, mikono yote ina alama ya nini? Ya chale. Na sijui wewe una alama ngapi ndani. Na hizo alama zilivyokuwa zinawekwa ni lazima damu ilifanya nini?
Ilitoka, na kama ilitoka basi inanena mashutumu. Na nikupe neno la msingi kabla hatujaendelea juu ya nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Nikupe neno la msingi kutoka kile kitabu cha Ibrania 9 ule mstari wa 27. Unapoendelea ujue nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Na leo kidogo nitajikita angalau watu wajue habari ya nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Maana mtu anaanza kujua nguvu ya damu ya Yesu Kristo kwa kiwango kidogo. Nisikilize. Kiwango unachoelewa habari ya jambo fulani ndo mipaka yako ya kupokea kutoka kwa Mungu. Hivyo ujifunze kujiongeza. Watu wa duniani wanasema hivi, hebu jiongeze. Sasa kujiongeza kwa Bwana maana some Biblia, omba ufunuo kwa Mungu, kile unachokielewa hebu muomba Mungu akuongezee zaidi.
Amen.
Hebu tusome kitabu cha Ibrania ile 9 mstari wa 22. Waibrania 9 ule mstari wa 22.
Tasoma katika jina la Yesu. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Hebu soma tena Ibrania hiyo ya 10:9. 10:9.
Amina. Tasoma katika jina la Yesu. Waebrania 10 mstari wa 9. Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako, aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili.
Aya, aliondoe la kwanza ili asimamishe la pili. Ndani yako kuna uwezekano ukawa na chale na nini na vitu unatakiwa hivyo viondoke ili damu ya Yesu Kristo iweze kufunika. Kabla haijaondoka, mapenzi ya Mungu haiwezi kufanyika ndani yako, haiwezi kufanyika. Ndio wanasema ukiliondoa la kwanza, wengine hawawezi kufanya mapenzi ya Mungu kwa sababu kuna vitu viko ndani yao na vinazungumza kabisa, hawajaviondoa, vinataka vitoke vya kwanza, halafu sasa damu ya Yesu Kristo iweze kunena mema. Sasa msikilizaji wa Highland FM, wengi wamepata shida katika hilo, na hebu nielezee kitu kingine. Damu ya Yesu Kristo, damu, watu wengi kwenye maagano ya damu, wengine wametoa watu damu, ujue inanena mabaya juu yako. Wengine wametoa watoto wa watu wengine. Biblia inasema wanawapeleka kwa siri, kwa mujibu wa Kutoka 21 mstari wa 14, wanaowapeleka watoto familia za watu wengine. Yaani wewe watoto wako wapeleki, ili unawapeleka watoto wa wenzako kwa siri kwenye madhabahu ya shetani, halafu wanakwenda kutoa kafara. Ile damu bado itakulilia kwa mujibu wa Kutoka 21 mstari wa 14. Kwa hiyo hicho kitu ni kitu kibaya. Kingine ngoja niwaambie ni hivi, hata binti anapokuwa bado hajabikiriwa, anayetakiwa ambikiri ni yule ambaye atamuoa. Ambaye atamuoa yule ndio ana uhalali kamili. Lakini wengine vijana utakuta anatafuta binti hadi ambaye hajabikiriwa hadi amharibu bikira. Nakwambia ile damu itanena mabaya, wewe binti na yule kijana, kwa sababu sio halali. Anayetakiwa ni yule mume wa ndoa, tena ambaye amepatikana kwa njia iliyokuwa halali, iliyokuwa. Na mabinti wengi utakuta yule aliyewahi mbikiri huwa hasahauliki katika akili yake. Sasa ninapozungumza hapo, nafikiri we mwenyewe unaelewa. We kijana wa kiume, wangapi mwai wafanyia namna hii? Ile damu bado inanena mabaya juu yako. Usianze kusema mikosi, laana, hapana. Hebu leo hii ujifunze habari ya nguvu ya damu ya Yesu Kristo, utubie ili damu iweze kunena mema juu yako, iwe ni binti, hali kadhalika ni hivyo hivyo. Nisikilize, kuna wengine utakuta kwamba